Maragoreti, leo nimekuja kukuona tena.
Abe, nimefurahi,
Ehe, niambie unaendeleaje?
naendelea tu vizuri mwenzangu.
Ile neti nimekutandikia vizuri, nimekuwekea huku chini, turubali viko wapi?
Kwani vipo? We subiri tu ndugu yangu, ule aliyonikuta utamwambia sijui nani.
Viko wapi?
Walichukua wajuaji wakaenda.
Walikuweka? Walikutanduria wakaondoka navyo?
Eh.
Nyamaza mami.
Mm.
Nani alivichukua?
Salichukua Haruna.
Yule kijana unayekaa naye?
Mm.
Alikutoa nje akavitoa au ilikuwaje?
Nikwambia siku hiyo nilikuwa tu niko ndani, nikawa nimechanganyikiwa, nilikuwa naumwa. Akanambia kaa tu, ngoja tukusafishie lala hapo. Mm. Niliviona leo, mpaka leo sijaviona.
Sasa hii wheelchair nikikuachia si watakunyang'anya?
Naficha.
Utaficha wheelchair mami?
Naficha.
Unaficha wapi? Hebu nionyeshe.
Siku chini ya kitanda, godoro langu safi. Ni yaliyonipata. Lakini wananihudumia, sina nani. Chai walishaacha kuleta siku nyingi.
Lakini si nimeambiwa wakikuhudumia we ni mkali, Maragoreti ndo shida.
Mkali wapi ndugu yangu? Sina hata ukali wowote.
Jamani, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ni kweli mpenzi wangu.
Nilikuja nikamtandikia huyu dada, nikamfanyia usafi, nikachoma matakataka. Kile nilichotandika hapa chini kimeondolewa, neti haipo, yani hakuna hata kitu kimoja hapa. Dawa ziko wapi nilizokununulia?
Dawa yule msichana alizichukua, aliyechukua akaniambia nitakuwa nakuletea. Kwani namuonaga tena?
Kwa hiyo hata dawa hujaletewa.
Sijaletewa. Ya Mungu ni mengi.
Huu msalaba.
Kwa kweli sikufichi.
Najiuliza nikikupa hii wheelchair hawatakunyang'anya?
Labda nifiche hapa watu
Wheelchair haifichwi, sio sindano. Ile ni baiskeli unakaa unasukuma hivi unatoka nje.
eti
Hawatakunyang'anya hao?
hawatakuja hapa kuninyang'anya.
Kama wamekunyang'anya kavera, wamekunyang'anya mashuka, wamekunyang'anya blanketi, watashindwa kukunyang'anya wheelchair?
Watashindwa ndio.
Jamani, ni msaada nimemletea, inabidi tu nimpe, sina ujanja, lakini siwezi kurudi nayo kwa sababu nimekuletea wewe.
Ndugu yangu nashukuru ndugu yangu.
Tumeitafuta kwa ajili yako. Kwa hiyo inabidi tu tukupe, hatuna ujanja.
Ndio. Nashukuru.
Wakiichukua basi.
Tutamwachia Mungu, ya Mungu mengi.
Da.
Sina hata pa kulala, Fukara. Ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea.
Yaani utafikiri maskini sikuwa binadamu nilivyo.
Nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee.
Ninaishukuru taasisi ya MPOW ambao wameweza kunisaidia wheelchair, nimemsaidia huyu mama, lakini nasikitika tu kwamba tulimnunulia vitu tukamwekea humu ndani, tumekuja havipo, amelala pale tulipomkuta, kasoro tu godoro ndo hawajachukua, lakini vile vitu vingine tulimtandikia chini wamebeba. Sasa na sijui ni nani alivichukua.
Aliyevichukua yupo mtoto hivi Aruna,
Unaweza kusogea mami, giza unatuwekea sasa.
alichukua Aruna be
Okay, Maria Goretti, nani alichukua vile vitu?
Aruna ndo aliyechukua nani ilo palia
Sogea hivi mami, haukuwa unaonekana kwenye kamera. Subiri. Maria Goretti, pole.
abe. Asante.
Vile vitu nilikuletea ni nani alichukua?
Alichukua Aruna ndo alichukua tandiko liliokuwa umetandikia. Basi hivi vingine kwa mfano nguo
Nguo ziko wapi?
Nguo
Dada subiri, unanichoshaga kweli. Maria Goretti, nilikuletea nguo, nimekuletea dawa, nimekuletea vitu kibao.
abe
Viko wapi?
ufagio uko kwa leti hapo,
Nguo ziko wapi?
na nguo tu ni moja ilichukuliwa iko hapo hapo ile ya kijani.
Maria Goretti, nilikuletea nguo nyingi sana. Ziko wapi nguo?
Nguo zipo, si ndio uliniletea hii hapa.
Si umebaki na hii ndo naiona sasa.
Na ile ya kijani.
Sikiliza nikuulize swali, mimi hata nashindwa. Sasa hivi nimekuletea hii wheelchair. Hawatoichukua wakaiuze?
Hawezi.
Wanaachaje kama uliweza kukutoa kwenye nini wakakubwaga hapo chini wakaenda kuuza vile vitu? Wanaachaje?
Sasa hivi ndugu yangu na akili timamu, basi useme nakosa nani, lakini sasa hivi niko tayari na akili timamu.
Una akili timamu kwani wakati wamechukua hivyo vingine ulikuwa una akili timamu? Maria Goretti, na kusaidiaje?
Flora, ngoja nikwambie.
Sikiliza. Nikikupa mimi hapa shilingi 10,000 sasa hivi, nikakwambia hii ununue chakula cha mchana. Chakula ni shilingi ngapi?
Chakula sijui bei,
Unanunua chai na nini?
chai tu na vitafunio shilingi, kwa mfano chai nanunua shilingi
Shilingi ngapi? Unaona sasa.
vitumbua vitafunio, chapati nanunua chapati mbili na chai nanunuaga ya shilingi 10 tu.
Shilingi 10. Sasa nikikupa shilingi 10,000 ukimpa mtu kwenda kukununulia, kwa sababu wewe huwezi kwenda. Ukimpa mtu shilingi 10,000 kwenda kukununulia chai na chapati mbili, anatakiwa kukurudishia shilingi ngapi chenchi?
Kama niva shilingi ngapi?
10,000.
Alafu wakatumia tu shilingi ngapi?
Nikakupa 10,000, ukamtuma akakununulia chapati mbili na chai moja, anatakiwa kukurudishia shilingi ngapi?
Shilingi elfu sananua tu vya shilingi 30,
Alafu anakurudishia shilingi ngapi?
zinabaki shilingi 700.
700. Jamani, huyu dada ndiye anasaidiwaje? Ninaomba, najua kuna viongozi, kuna utaratibu. Huyu dada atolewe, huyu mama atolewe humu ndani, apelekwe kwenye sehemu ya kulelewa wazee. Anatesikia humu, yani hajui chochote. Vitu tukimletea vinachukuliwa. Anasaidika vipi? Mwenzie na kutembea ametembea, yeye ndo kwanza yuko vile vile. Sina la kuongea, ninaomba tu tushauriane nini kifanyike. Maria Goretti, nikurudisha ndani?
Abe nirudishe tu ndugu yangu,
Alafu sasa nani hii baiskeli nikikuacha hapa nani atakushusha?
hawataniibia.
Utaweza kuwa unapanda hapa mwenyewe na kushuka? Utapanda?
Nitapanda.
Asanteni, sina la ziada kwa siku ya leo. Sikukuu yangu imeenda kuanza vibaya. Nimeweza kukutana na huyu dada ambaye nilimuomba kumsaidia huyu mama ili aweze kumhudumia, lakini leo nimekuja, mama yuko sehemu chafu, yuko vile vile anajisaidia humo ndani, analala humo humo. Anyway, ngoja tumsikilize dada, imekuwaje tena kwa Maria Goretti?
Maria Goretti, mi nilikuwa na yani kama vile na wiki hiyo, wiki moja nilikuja mimi humu hivi nikamwambiaje, mandogo, mbona tundubali alimo? Akanjibuje hivi, tundubali nimelichafua limeenda kwenda nini kuoshwa. Haya, nikampa nanili msosi akawa kala. Kesho yake tena nikarudi, mamdogo, tundubali limeenda wapi? Akaniambiaje, oh, tundubali limeenda Kusafishwa mamdogo akaniambia lile pale nanili tundubali Aruna ndio nimemuona kalikunja akalipeleka wapi? Akashuka nalo huku hivi chini. Huyu tena nikamrudia tena, tundubali umeliweka wapi? Akaanza kuwa ananiambia hivi, yani wewe nimekuchukia mi sana, unakaa unanifuatilia, hilo tundubali ni lako? Au nimekulazimisha kuleta nini chakula?
Humu ndani analala na nani?
Analala na Aruna yule pale.
Kwa hiyo Haruna analala humo chumbani kwake. Ni mwanaume au mwanamke?
Ni mwanaume
Sasa anawezaje kulala huko chumbani ambako kunalala huyu mama?
analaga umomo. Hata huyu hapana niwepo mdada sendo, nikamwambiaje yeye mjo, akaingiaga akamkuta. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza anakwambiaje hivi, analalaga nanili kwenye godoro tunalala naye, ila mkigonga anatoka wapi? Chini. Kwa kweli huyu mi dada nilikuwa nampa chakula ananijibu majibu. Ndio wakaniambia jamaa Jose, huyu hapa nini?
Mgonjwa.
Ni mgonjwa tu, vinakuwa kama vile. Nikaanza tena kumletea tangia jana.
Kwa hiyo ngoja nikuulize Mama Jose. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tulimwachia huyu Haruna akavipeleka wapi?
Nguo zipo kwetu. Nguo zipo kwetu. Mamdogo ana ile tabia ya kuwa akijisaidia anazitapakaza hivi nini zote. Wakaniambia sasa wewe ukiwa vile hivi unafua utaweza kupata nini maambukizi haya. Ndio nikamwambiaje hivi mamdogo, hizi hapa nguo zikae tu huku huku, anaweza si akaja akaambiwaje hivi tumpeleke hospitali, nguo zikawa tena hazipo, zimeshachafuliwa, anakunya kwenye makaratasi unayachukua tena, yani mpaka hadi hata hamu hata ile mia kuleka potea kabisa. Nakaa mimi kila siku mimi namuelimisha, basi kaa basi kwenye kisado, ananijibu mimi majibu, ananijibu yani mpaka hadi hata hivi kuna mdada ndo akaniambiaje, ana majibu hivi ila mimi na roho tu nini ngumu tu, ila sikumpa mimi kwa muda ruto hii moja.
Pole sana dada. Bado huyu dada anahitaji msaada. Yaani kwa hali niliyomkuta nayo, kwa hali niliyomwacha nayo imeniumiza. Lakini ukweli anahitaji msaada. Bado unamleteaga chakula?
Nilikuwa namletea hivi alivyo nijibu yale pale, akaga nilikuwa namletea samaki.
Sasa hivi nani anamletea?
Nilianza jana, juzi na jana. Leo ndio nilikuwa najisikia
Ambavyo ulikuwa umletee chakula alikuwa anakula nini?
hapo hivi alikuwaga anamletea hivi na nilii anaye lala naye ugali wa nini wa baridi jana na nili ile juzi yenyewe mimi nikaja.
Asante dada.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Nimepata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa eneo hili ambaye tutaongea naye, alafu tunaweza tukabadilishana mawazo jinsi gani huyu mama anaweza akaendelea kupata msaada, angalau hata hiki tulichomletea basi kisipotee, kiwe kwenye mikono salama. Karibu, hebu tujitambulishe majina yako, alafu huu mtaa unaitwa nini?
Asante, asante.
Ndio.
Naitwa Ladislaus Onyango, ni mwenyekiti wa mtaa huu, mtaa wa Azimio.
Ndio.
Naam.
Tulikuja hapa tukamletea huyu Margaret, huyu mgonjwa. Tulimletea vitu, tulimfanyia usafi, tukamlaza vizuri kama binadamu, lakini tunasikitika tumefika leo tukakuta vitu vyote ambavyo tulimletea vimepotea. Na tulipokuja Tulionana na mjumbe wa mtaa, lakini vile vitu tulikabidhi majirani zake ambao walisema watamhudumia. Kwa hiyo vile vitu hatukuvikabidhi kwenye uongozi. Kwa hiyo tulivyofika hapa tumekuta vitu havipo, tulivyomuuliza anaonekana akili zake haziko sawa, lakini tumepata bahati ya kumletea wheelchair. Na pia tunatamani aendelee kupata chakula kwa sababu tuliacha hela ambazo walikuwa wanaendelea kumletea chakula. Sasa sijui wewe kama kiongozi tunasaidiana vipi kwenye hili tatizo la huyu mama?
Mimi niseme kwamba tatizo la Maria nimekuwa nikija mara kwa mara kabla ya nyie kumpa msaada huo. Lakini pia mlipotoa msaada nilipata taarifa kupitia mjumbe wa serikali ya mtaa kwamba ile mizigo yote, nguo na vitu vingi mlivyoleta mlikabidhi kwa majirani, na majirani wamekuwa wakihudumia, lakini sina taarifa kama kuna baadhi ya vitu havipo kwa sasa. Sasa nikuhakikishie tu kwamba kama serikali ya mtaa lazima nitafuatilia vile vitu vilivyokuwepo vimeenda wapi. Hiyo ni wajibu wangu.
Ndiyo.
Lakini hata hivi ambavyo unavileta leo viko mikononi mwa serikali. Nitahakikisha vinakuwa salama na mgonjwa anapata huduma vizuri.
Nakushukuru sana mwenyekiti, lakini pia kwa jinsi ambavyo ninamuona Maria Goretti, nilikuwa ninawaza labda nyie kama uongozi wa serikali ya mtaa, kama kulikuwa kuna uwezekano, kuna center za kulea watu kama yeye ambao hawana huduma. Kuna kule kwa wazee Bukumbi. Kwa nini tusingefanya mpango akapelekwa kule kwa wazee akawa anaishi kule kwa uangalizi, kwa sababu kule kuna watu wanawaangalia kuliko hivi anaishi humo ndani. Umeingia mwenyewe umesema humu ndani hakukaliki, kuna harufu ya kinyesi, kuna harufu ya mikojo, hatoki nje, kumeshakuwa na wadudu wengine. Kwa hiyo sasa kwa nini tusifanye mpango akatolewa humu ndani akapelekwa kule kwa Bukumbi kwa wazee?
Mimi ni kushukuru kwa wazo lako, kwa ushauri. Lakini pia serikali ya mtaa kabla hatujachukua hatua kama hiyo, lazima tushirikishe ndugu wa Maria.
Nyie ndugu zake mnawajua?
Ndiyo, kuna baadhi nawafahamu.
Kuna baadhi sasa kwa nini wanamtelekeza kiasi hiki?
Nitawasiliana nao kuhakikisha hilo wazo tunalifanyia kazi, lakini kimsingi ni hivyo.
Ndio. Mwenyekiti, nakushukuru sana na nimeongea na mwenyekiti, kwa kweli ameonyesha ushirikiano mkubwa na yeye amesema kwamba atafuatilia kujua vile vitu tulivyoleta vimeenda wapi, lakini zaidi pia ametuhakikishia ile wheelchair sasa itakuwa kwenye mikono salama, kwa sababu nimeiacha huku najua yani lazima tu itachukuliwa, kwa sababu na vile vimechukuliwa, kwa nini wasichukue wheelchair ambayo ni ya zaidi ya 400,000? Wanaweza tu wakachukua na wenyewe wakaenda kuiuza. Na mwenyekiti, kabla sijaondoka, ninatamani tupate mtu hata kama tutamlipa aweze kumfanyia usafi ule mama kule ndani, aondoe hivyo vinyesi, aondoe zile matakataka, aweze kupasafisha pawe pasafi.
Naam.
Lakini pia we kama kiongozi, natamani chochote nilichonacho kidogo nikukabidhi uweze kutafuta mama ambaye anapika mama ntilie hapa, umpe hiyo hela, hakikisha Maria Goretti anapewa chai, anapewa chakula cha mchana, ikiwezekana hata cha usiku, kwa hicho kiasi ambacho ninaweza nikakuachia.
Nitakushukuru sana.
Yeah.
50,000.
Ndiyo. Kwa hiyo ninachokuomba tu angalau huyu mama apate, kwa sababu chai asubuhi ni 200, chapati. Kwa hiyo kwa siku anaweza akawa anatumia hata 2000.
Ni kweli.
Inawezekana kabisa.
Flora, mimi niwashukuru sana. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa shirika. Tunafanya mazuri sana. Kwa hii kwa kweli,
Na kingine mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti pia wa Mzee Isa eh?
naam.
Nimefurahi leo nimekuja nimekuta Mzee Isa amepona, anatembea, lakini zile dawa nilizomletea Mzee Isa ambazo zimemsaidia na huyu nilimletea lakini hazipo.
Flora, nimekwambia yani ukitoka leo wewe, mimi nabaki kwa ajili ya kufuatilia vitu vyake vimeenda wapi, kwa maana ya nguo na nini. Lakini hata dawa nijue viko wapi. Lakini kama dawa itakuwa hakuna kabisa, tutaomba tena msaada wako aweze kupata dawa.
Mimi nihudumie majirani kweli mwenyekiti?
Tusaidie, ndio binadamu wenyewe huu. Tusaidie.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante.
Haya.
Nakushukuru sana.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nimefurahi nimeongea na mwenyekiti. Kwa kweli nimepata matumaini mapya kwamba angalau hiyo wheelchair basi itakuwa kwenye mikono salama, lakini pia angalau afanyiwe usafi pale ndani aweze kuishi kama binadamu. Mimi niko tayari nitaleta tu nguo nyingine, kwa sababu huyu ni mama kama mama yangu. Siwezi kujua leo mimi niko hapa, kesho nitakuwa wapi. Siwezi kujua nitakuja kuishiaje mimi. Kwa hiyo kila nilichonacho kidogo nitaleta, lakini wewe unanitizama umemuona Maria Goretti anavyoonekana. Naomba kama una nguo, madera, kanga, shuka nitumie niweze kumvisha huyu mama. Huyu ni mama kama mama wa mwingine yeyote. Sina la ziada, asanteni sana kwa jinsi ambavyo Mmekuwa mkishirikiana nasi kwa haya ambayo yanatukia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.